Nani atakuja mwenye kujua waongoze? Maana watakuwa ni sisi Waislamu. Vigogo maulama wa Kikristo wanaowatungia vitabu wanasema hawajui, na kitabu hicho wasichokijua kiko kwenye Biblia. Sasa kilikujaje na mwe hamkijui kinatoka wapi? Uandishi wake unaanzia wapi? Alafu ndio mje mtuambie kwamba Qur'an inasema mtuulize sisi, tuulize sisi vipi hali ya kuwa nyinyi wenyewe hamjui? Haikukuwa ndio maana yake hiyo. Sasa tusomee Qur'an sura ya 6.
Aya ndiyo.
Qur'an 6 aya ya 65.
Qurani 6:65 anasema, sema yeye ndiye muweza wa kukuleteeni adhabu kutoka juu yenu au kutoka chini ya miguu yenu au kukuleteeni fujo la mfarakano na kuwaonjesha baadhi ya jeuri ya wezao. Tazama vipi tunavyozieleza aya ili wapate kufahamu.
Endelea.
Watu wako wameikanusha, nayo ni haki. Sema mimi sikuwakilishwa juu yenu.
Anzia 3:66.
3:66. Sawa. 66 3 anasema 3:66 anasema angalieni nyinyi mlibishana katika yale mliyoyajua, mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua? Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye na ninyi hamjui.
Hapo ni Mtume Muhammad iko nafanya munakasha na Mayahudi na Wakristo.
Okay.
Ndio Mungu anamwambia uambie kwa nini wanabisha, wanafanya ubishi kwa kitu wasichokijua.
Okay.
Ikiwa na maana kwamba Wakristo hawako watu wa kutupinga sisi kwa vitu ambavyo hawajui.
Okay.
Mayahudi si wa kutupinga sisi Waislamu kwa vitu ambavyo hawajui, elimu yao ni ndogo.
Okay.
Sasa turudie kwenye 9:94 tuifafanue. Mtume Muhammad kaambiwa na Mungu, ikiwa mnayo mashaka
10:94.
Qur'ani ambayo sasa umejengea kama wanavyojenga ndugu zako wale mapasta walimu kwamba Waislamu elimu hawana, ndio maana watuulize. Ikiwa kama Mungu anasema muwaulize wasomao kitabu kabla yenu, Mungu hakumaanisha kwamba hamjui muwaulize wenye kujua. La, alichokimaanisha Mungu tuwaulize hao kwa sababu walisoma vitabu vyao kiusahihi, wakakuta unachokiongea kiko sahihi. Muwaulize mpate ushahidi. 17 Qur'ani 106.
17:106.
Naam.
17:106 Qur'ani. 106 anasema, na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali ili uwasomee watu kwa kituo, na tumeiteremsha kidogo kidogo. Sema, iaminini au msiamini, hakika wale waliopewa elimu kabla yake wanaposomewa hii huanguka kifudifudi wanasujudu.
Unaona bana, kwa nini wanasujudu? Kwa sababu wanapata uhakika wa kile anachokiongea Mtume Muhammad. Sasa sikiliza majibu yao.
Okay.
Majibu yao inasemaje? Hao wa kabla ya Mtume Muhammad, Mayahudi na Manaswara ambao wameanguka kifudifudi baada ya kusikia Qur'ani, majibu yao ni nini? Teremka.
107. Sema 108. Na wanasema subana rabina, ametakasika Mola wetu mlezi, hakika ahadi ya Mola wetu mlezi lazima itimizwe.
Unaona sasa, wanasema ahadi ya Mola wetu mlezi lazima itimizwe. Ahadi ya Mola wao nani? Wa Taurati, Zaburi, Injili lazima itimie. Wamegundua alichokiongelea Mtume ndio kile kile walichokisoma kwenye vitabu vyao. Wanasema subhanallah, ndio huyu ambaye katabiriwa. Wanasujudu. Maana ya kusubele ya Mungu tulikuwa tumekufuru bure, kumbe kilichoongelewa uhakika wake ndio huu. Endelea mpaka 7, mpaka 108.
Okay. Na huanguka kifudifudi na huku wanalia, na inawazidisha unyenyekevu.
Endelea.
Sema, muombeni ara Mwenyezi Mungu au muombeni Ramani mwingi wa rehema, kwa jina lolote mnalomwita, kwani yeye ana majina mazuri mazuri. Wala usitangaze sala yako kwa sauti kubwa, wala usiifiche kwa sauti ndogo, bali shika njia ya kati na kati ya hizo.
Hiyo inatosha ndugu yangu. Unasikia hapo? Ehe. Kwa hiyo hao, ikiwa Mungu alisema muwaulize, ni kwa sababu wana uthibitisho wa hiki unachokiongea.
Ndio. Si ndio sasa?
Ndio sasa hawa wamesilimu, wanasema hakika mambo ya Mola wetu yanatimizwa. Si kwamba elimu wanayo, ile kidogo waliopata ile wanayo imani kuwa inathibitisha kile alichokiongelea Mtume.
Ndio.
Sasa ili uwathibitishie hawa waumini wako, muwaambie waoneshe kile kidogo walichopewa kinathibitisha dini ya Kiislamu.
Ndio.
Aya 13:36 Qur'ani.
13:36. Anasema 36. Na tuliowapa kitabu wanafurahia ulioteremshiwa. Na katika makundi mengine wapo wanaoyakataa baadhi ya haya. Sema, nimeamrishwa ni mwabudu Mwenyezi Mungu na wala nisimshirikishe. Kuendea kwake yeye ndiyo ninaita, na kwake yeye ndiyo marejeo yangu.
Unasikia katika andiko hiyo, maulamaa wa kabla Mtume Muhammad waliosoma vitabu vya Taurati, Zaburi, Injili wanathibitisha alichokiongelea Mtume, kinachofuatwa ni wao wanasilimu.
Okay. Okay.
Ikiwa tutawauliza hao, majibu yake itakuwa ni nini? Watajibu kile kidogo tulichokipewa kinathibitisha utume wako.
Okay.
Unasikia ndugu yangu, kinathibitisha utume wako. Sasa sikiliza Qur'ani 28:52 mpaka 54.
28 28:52. Sawa. Anasema 52, wale tuliowapa kitabu kabla yake wanakiamini hiki,
Naam, twende.
na wanaposomewa wanasema tunaiamini. Hakika hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi. Hakika sisi kabla yake tulikuwa ni Waislamu tulionyenyekea.
Unasikia sasa? Ikibidi kuwauliza watakachokijibu ndio hicho.
Okay.
Ndio amejibu sasa. Hakika kabla yako sisi tulikuwa Waislamu.
Okay.
Tulikuwa tuisha nyenyekea kwenye kitabu cha Taurati, Zaburi, Injili kabla yako na tukawa Waislamu. Endelea.
Basi hao watapewa ujira wao mara mbili kwa walivyovumilia, na wakaondoa ubaya kwa wema, na wakatoa katika tuliowaruzuku.
Watapata faida, watapata malipo mara mbili. Malipo ya kuwafata manabii na malipo ya kumfata Mtume Muhammad. Manabii wa kabla ya mtume na kumfata Mtume Muhammad.
Sawa.
Yani walizingatia Uislamu wao waliopewa tangu manabii wa kale, tangu kwa Isa na kupanda, na wakasimamia Uislamu wao mpaka kwa Mtume Muhammad. Yani ujira wao utakuwa mara mbili kama anavyowaahidi Mungu.
Okay.
Inatosha ni kukuonesha kama wale wenye ilmu ya kitabu walikuwa na ilmu ya ile kitabu chao cha elimu kidogo, walithibitisha kama Mtume Muhammad ni mtume na Qur'an ni kitabu cha haki. Sasa ikibidi Mungu kusema kwenye 10:94 uwaulize, ilikuwa na maana kwamba waliosoma wale maulamaa wa Kiyahudi, maulamaa wa kabla yako, muwaulize wawathibitishie Qur'ani kama ni kitabu cha haki, wewe ni mtume wa haki. Ndio ilikuwa maana yake. Haikukuwa kwa maana kwamba nyinyi hamjui, muwaulize wenye kujua. La, ni kuwaulize waliokuwa mashahidi. Kwani shahidi ni mpaka mwenye elimu?
Hapana.
Si mtu yoyote anaweza kuwa shahidi.
Ndio.
Shahidi wa kuona kitu.
Lakini hapa kwa sababu haikusema wenye elimu, ilisema wenye kitabu, kwa hiyo maana yake inamaanisha hivyo.
Aha, wenye kitabu, ikiwa na maana kwamba wale wenye kitabu kuna kitu waliona kwenye vitabu vyao, na kile walichokiona ni kile kile kilichokuja kwa Mtume Muhammad.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo muwaulize wawathibitishie, ili waumini wako wapate kujua kwa hakika kumbe kitabu chetu tulicholetewa ni cha uhakika. Sunaona hawa wanakishuhudia, wanathibitisha. Ndio maana maulamaa wa Kiyahudi na wa Kikristo walikuwa wakisilimu. Kwa sababu gani? Walichokisoma kule wamekigundua kwa Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana kuna aya ndani ya Qur'an katika surati Ar-Rad aya 43, Allah anamwambia Mtume Muhammad, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan baina wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Wanasema wale waliokufuru, wanaokupinga, wanasema wewe si mtume.
Okay.
Lakini Mungu anamwambia Mtume Muhammad, uwaambie kama Mungu ni shahidi baina yako na wao kama wewe ni mtume, na maulamaa waliopewa kitabu kabla yako nao ni mashahidi kwamba wewe ni mtume, kwa sababu wamesoma vitabu vyao, Taurati, Zaburi, Injili, wakagundua wewe ni mtume unayetabiriwa.
Okay.
Sasa kufika kwako ndio ukamilifu wa kile kilichotabiriwa, kama tulivyoona kwenye Isaya.
Okay.
Alitabiriwa Mtume Muhammad kupewa kitabu kwa alama ya kuambiwa soma, akasema sijui kusoma, ikatimilika kwa Bwana Mtume Muhammad.
Okay.
Kwa hiyo Waislamu ndio wenye elimu ya vitabu vya Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an. Mfano kwa Kristo, hakuna Mkristo anayejua Biblia.
Okay.
Hakuna. Kwa mapasta wote hakuna mwenye kujua Biblia, kwa sababu Biblia ukiijua na undani wake na maana halisi ya unabii wa Biblia, hakuna ambaye anaweza kabaki kuwa Mkristo.
Okay.
Lazima atasilimu, kwa sababu unabii wa Biblia unajaza ni Uislamu tu, unajaza utukufu wa Bwana Mtume. Kwa hiyo mtu Biblia akiijua bila jazba lazima awe Muislamu.
Lazima awe Muislamu. Na kama kuna mtu anaweza Biblia akaijua, maanake anaujua Uislamu, lakini hapendi kuingia katika Uislamu, anabaki kule kwa maslahi yake ya kujua nitakula nini, nitakunywa nini, nitalala vipi, basi. Lakini anautambua Uislamu kuwa Biblia inautambua.
Lakini mtume mwenyewe kwenye Qur'ani 46:9 anazungumzia kwamba yeye sio kiroja mpya. Labda niisome hapa. Anasema mimi si sema, anaambiwa sasa aseme yeye, sema mimi si kiroja miongoni mwa mitume, wala sijui nitakavyofanywa wala nyinyi. Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahai, wala mimi si chochote ila ni mwonyaji mwenye kudhihirisha wazi. Hii si inaonyesha kwamba yeye hajui kitakachotokea. Kama vile ambavyo unasema, amesema kule muwaulize watu waliopewa kitabu kabla yenu kwamba wao wanajua. Sasa kama hajui, si ndio mnawafuata mnawauliza wao kama ambavyo mlikuwa mmeshaambiwa tangu mwanzo. Wao kwa sababu wao wanajua kabisa kwamba baada ya hii kinakuja nini, Yesu atashuka kuja kulichukua kanisa lake. Wakristo wanaelewa kila kitu, wanaelewa baada ya hukumu kitatokea nini, wanaelewa kila kitu. Nyinyi ambao hamjui kama hivi mtume naye ambavyo hajui, si ndio hivyo sasa mnawafuata mnauliza, nyinyi Wakristo ndio wenzetu mnaabudu na sisi wenzenu huku tunaabudu, kwa tunajua hapa tukiabudu tupate nini? Si mnawafuata kwa siri mnawauliza hata kwa waziwazi.
Naam, hiyo ni aya mojawapo inayoleta malalamiko na inaleta polemiki katika jamii ya Wakristo kwamba Mtume Muhammad mnamfuata mmepotea, kwa sababu Mungu, Mtume Muhammad mwenyewe anasema sijui nitakaowapeleka, mnanifuata mimi vipi?
Ndio. Ndio.
Sijui mimi nitakapokwenda na sijui mtakavyokwenda nyinyi, ikiwa na maana kwamba Mtume Muhammad ni kipofu.
Okay.
Sasa tukisoma aya hiyo haiko hivyo.
Okay.
Ndio sababu mara kwa mara niko nakwambia Wakristo wanapokuwa wanazungumzia Quran, wanachokiongea midomoni mwao sio ndio maana halisi ya maneno ya Quran, sio ndio maana halisi ya aya wanayoizungumzia kama hoja. Tofauti kabisa.
Okay.
Wanadanganya watu kwa maneno hayo. Sikiliza kama hii aya, tofauti na kile wanachokisema. Mtume hajui. Ndio kisi aya inasema.
Ndio.
Sasa hiyo hiyo aya hiyo uisome uone ni mazungumzo ya Mtume Muhammad na kina nani.
Ndio. Okay.
Soma hiyo hiyo aya 46:9 alafu uruke kwenye 7 juu yake
46:9, lakini sasa au ngoja niende 7 moja kwa moja.
46:9. Aya, soma 7 moja kwa moja.
Anasema 7, na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi waliokufuru husema juu ya haki inapowajia, huu ni uchawi dhahiri.
Unaona sasa hapo ni mjadala baina ya Mtume Muhammad na wenye kumpinga Mtume Muhammad. Twende.
Au wanasema ameizua mwenyewe. Sema, ikiwa nimeizua mimi, basi nyinyi hamwezi kunifaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye anajua zaidi hayo mnayoropokwa. Anatosha kuwa shahidi baina yangu na ninyi. Na yeye ndiye mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
Unaona sasa hapo sasa ni Mtume Muhammad iko nazungumza baina yake na wale wenye kumpinga.
Okay.
Si kwamba mtume iko naongea na Waislamu ili awaambie mimi sijui kwenye mtakwenda. Mtume anawaambia wenye kumpinga, makafiri, washirikina, mimi sijui kwenye mtakwenda na sijajua mimi wapi kwenye nitakwenda.
Okay.
Siri ya baadaye hakuna mwenye kujua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, ila ni mpaka nifunuliwe ndio naweza nikajua mtakwenda wapi, na ndiko ambako nitajua nitakapokwenda, ni mpaka nifunuliwe. Hapo mtume hajafunuliwa wale wenye kumpinga watakwenda wapi.
Okay.
Haiko kwamba nawaambia Waislamu nyinyi mnanifuata sijui kwenye mtaenda. Hapo mtume bado hajajua wapi, hajajua, hajafunuliwa. Ndio maana anasema hivyo, hajafunuliwa. Sasa kabla tujua, je, hakufunuliwa?
Okay.
Tumuulize kwanza Bwana Yesu. Sikiliza katika Mathayo 28, 20, 20 hadi 23. Sikiliza Yesu alijibu vipi katika maneno waliomuuliza Bwana Yesu. Kama Mtume Muhammad Mungu alivyowaambia, waambie sijui.
28 Mathayo.
Mathayo 20, 20 hadi 23.
Sawa. Mstari wa 20 anasema hivi: ndipo mama yao wana wa Zebedayo wakamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba kitu. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mkono wako wa kulia na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Unasikia? Mtume naye kaambiwa hivyo hivyo mambo ya siku ya mwisho kwenye watu watakwenda.
Okay.
Mama anakuja na watoto wake ili kumtaka Yesu awasaidie, awatie kwenye ufalme wa siku hiyo. Umoja awe kwenye ufalme wa mkono wako wa kulia, wengine mkono wa ufalme wa kushoto. Sikiliza majibu ya Yesu. Yesu alisemaje?
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mnaweza kunywa kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza.
Baadaye
Sawa. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kulia na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu.
hiyo neno sina amri, kwa lugha nyingine sijui.
Okay.
Mtume alisema sijui mtakavyofanywa na mimi nitakavyofanywa.
Okay.
Hivyo hivyo Yesu naye alisema sijui, sina hiyo amri. Akisema sina hiyo amri, anamaanisha mwenye kujua kila kitu na mwenye amri ya kila kitu ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Peke yake.
Okay.
Kwa hiyo mtume kuambia sijui mtakavyofanya nini wapinzani nyinyi washirikina, haimaanishi kwamba Mtume Muhammad anaweza kuwapoteza watu, hapana. Lakini katika 46:9 kuna kaneno pale. Soma sasa 46:9, hiyo hiyo aya ambayo inajengewa kama hoja, Mtume Muhammad hajui atakavyopeleka watu.
46:9.
Naam.
Sawa, narudia tena. Anasema hivi. Sema, mimi si kiroja miongoni mwa mitume, wala sijui nitakavyofanywa wala nyinyi. Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahai. Wala mimi si chochote ila ni mwonyaji mwenye kudhihirisha wazi.
Kuna kaneno pale, mimi sijui ila nitakapofunuliwa.
Okay. Okay.
Rudia tena, nataka au kaneno kasikilike.
Wala sijui nitakavyofanywa wala nyinyi. Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahai.
Unaona bana, maana yake hata waambia chochote, watakwenda wapi, watafanyiwa nini, ni mpaka nani amfunulie? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alipowaambia sijui mtakavyofanya nyinyi wapinzani, ni kwa sababu sijafunuliwa. Lakini je, alifunuliwa sasa? Wale makafiri watakwenda wapi? Watafanyiwa nini? 15:2 Qur'an.
15:2 Qur'an.
Sikiliza sasa, hapo amefunuliwa namna wale wanaompinga watakavyofanywa.
Huenda ikawa waliokufuru wakatamani wangekuwa Waislamu.
Unaona sasa, waliokufuru watatamani siku hiyo, laiti wangelikuwa Waislamu. Soma tena Qur'ani 2:65.
2:65. 161 anasema hivi: hakika waliokufuru na wakafa hali ni makafiri, hao iko juu yao laana ya Mwenyezi Mungu na ya malaika na ya watu wote.
Unaona bana, hao wenye kumpinga Bwana Mtume Muhammadi wakakufuru Qur'ani na wakamkufuru Mtume Muhammadi, siku hiyo ya mwisho Mwenyezi Mungu atawaangamiza kwa sababu wamelaaniwa. Wamekufuru, wataangamia kwa sababu walilaaniwa kwa kule kumkufuru Bwana Mtume Muhammad. Endelea mpaka 162.
Watadumu humo, watapunguziwa adhabu, hawatapunguziwa adhabu wala hawatapewa muda wa kupumzika.
Ndio amefunuliwa sasa.
Okay.
46:9 alisema sijui mtakavyofanywa mpaka nifunuliwe. Sasa kafunuliwa watakavyofanywa makafiri wote wenye kumpinga Bwana Mtume Muhammad, kupinga Qur'an, kumpinga Allah, watapata adhabu siku hiyo, wataangamia.
Sio kwamba aliongea vile kwamba sijui kwa kuwa alikuwa labda anawaogopa wale waliokuwa anaongea nao, kwa sababu kwa mfano hapa nasoma naona hii ni 2, lakini ile tuliyokuwa tunasoma ni 46, kwamba ameshavuka kutoka kwenye 2 mpaka 46, maana yake kote kashapita.
Hapana, maneno hayo ya 46 Qur'ani namna ilivyokuwa, unakutana kama vile Surat al-Baqara. Usifikiri yote ilishuka kwa mara moja.
Okay.
Surat al-Baqara haikushuka kwa mara moja, ilikuwa inashuka vipande vipande.
Lakini inavyoshuka si mpaka iishe ndio ije nyingine.
Hapana, Qur'ani haikushuka hivyo.
Okay.
Mtume Qur'ani namna ilivyoshuka, ukisoma Qur'ani 17 105 mpaka 107, Qur'ani ilikuwa imeshuka kipande kipande, sehemu sehemu. Wakati sasa wakuja kuzikusanyisha zote, ndio mtume alikuwa anaongoza maswahaba wake, iki kipande mkitie kule, iki mkitie kule, iki mkitie kule. Unaona bana, ndio inakuja kukamilika sura yote hii, inakuja kukamilika sura hii, inakuja kukamilika sura.
Sura.
Ndio unasikia Surat al-Baqara, maana ni vipande vipande vimeingizwa ingizwa mle kama alivyokuwa anaongoza Mtume Muhammad.
Okay.
Maneno ya Qur'ani alitolewa huku, ingine alishuka akiwa sehemu fulani, ingine ilimshukia akiwa sehemu fulani, ndio anakuja kuziunganisha sasa. Wakati wa kutia kuikusanya sehemu moja, ndio inakuja kuenea sura sura fulani, sura fulani, sura fulani, sura fulani. Sio kwamba yote ilishuka mara moja ti ndio sura nyingine inakuja. Qur'ani haikushuka hivyo.
Okay.
Hata Biblia ilikuwa imekwisha tabiri.
Okay.
Mtume Muhammad katabiriwa kwenye Biblia namna atakavyoshukiwa na Qur'ani.
Okay.
Haitashuka yote kwa mara moja. Itashuka sehemu kidogo, huku kidogo na huku kidogo. Madina akiwa Madina itamshukia kidogo, akiwa Maka itamshukia kidogo. Biblia ilikuwa ishatabiri katika kitabu cha Isaya 28 aya 6.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Qur'ani haikushuka yote kama ilivyokuwa unafikiria. Kwa hiyo sasa 46:9 ni maneno ambayo alikuwa akiwaambia wale Mayahudi. Akasema sijafunuliwa, lakini mtume kafunuliwa sehemu nyingi sana.
Okay.
Ukisoma 3177 Qur'ani, soma hiyo usikie.
3107 Qur'ani. Sawa. 3107 anasema
177.
77. 3177 anasema hakika wale walionunua ukafiri kwa imani hawatamdhuru kitu Mwenyezi Mungu, na yao wao ni adhabu chungu.
Endelea.
Wala wasidhani wale wanaokufuru kwamba huu muhula tunaowapa ni heri yao. Hakika tunawapa muhula wazidi madhambi, na yao wao ni adhabu ya kuwadhalilisha.
Unaona bana, kafunuliwa bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo haikukuwa na maana kwamba wale wenye kumfuata hajui kwenye atawapeleka. La, haiwezekani. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kwa upande mmoja, kwa wale wenye kumpinga Mtume Muhammad, Mtume alipowaambia kwamba sijui mtakavyofanywa, alikuwa hajafunuliwa, lakini amefunuliwa namna watakavyofanywa, wataangamia. Sasa tutizame wale wenye kumwamini na kumfuata.
Okay.
Mtume amefunuliwa nini kuhusikana na hao? 66:8 Qur'ani.
66:8 anasema, enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli, hasa Mola wenu mlezi akakufutieni maovu yenu na akakuangazieni katika pepo zipitazo mito kati yake, siku ambayo Mwenyezi Mungu hatamdhalilisha nabii na walioamini pamoja naye, nuru yao inakwenda mbele yao na pande zao za kulia, na huku wanasema, Mola wetu mlezi, tutimilizie nuru yetu na utugufirie, hakika wewe ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
Sunaona bana. Hapo ni Waislamu waliomfuata Mtume watakuwa pamoja na Mtume Muhammad. Unaona bana, watakuwa pamoja naye. Nuru yetu ikiwa mbele yetu, ikiwa nyuma yetu, ikiwa kushoto, kulia, maana tutakuwa tunazungukiwa na nuru na tukiwa karibu na Mtume Muhammad. Hiyo ni ufunuo Mungu anamfunulia kuhusikana na kile kitakachofanywa kwa waumini waliomfuata.
Okay.
Haikukuwa kwa maana kwamba Mtume hajui kwenye atapeleka watu. Hiyo ni maana wanaotengeneza wao, kinyume na uhalisia wa aya ya 46:9.
Okay.
Labda kuna jambo lingine sio hilo.
Okay. Kwa jambo lingine labda ambalo natoleaga kama mfano ni pale inapozungumzwa kwenye Qur'ani sura ile ya 28, nafikiri ni 44, 45, 46, maneno pale yanapozungumzwa ni kwamba Mtume Muhammad alitumwa kwa watu wasio na elimu. Alitumwa kwa watu wasio na elimu. Hata yeye alikuwa hajui kusoma na alitumwa kwa watu wasiokuwa na elimu. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye ile hoja ya kwamba kama mtapata mashaka juu ya haya, waulize wale waliopewa kitabu. Inaona kama inakuja kuleta maana kwamba hawa kwa kuwa walikuwa hawajui lolote, na ndio sifa ambazo walipewa Waarabu kwamba ni sio watu wa kitabu, alafu Wakristo na wale Mayahudi walipewa kwamba ni watu wa kitabu.
Ni aya gani hiyo? Soma kwanza hiyo Qur'ani.
28 44, ngoja nianzie 44. 28 44 anasema, wala wewe hukuwa upande wa magharibi tulipompa Musa amri, wala hukuwa katika waliohudhuria. Na hakika bila shaka tulimpa Musa kitabu baada ya kuisha ziangamiza kaumu za mwanzo, ili kiwafumbue macho watu na kiwe uongofu na rehema ili wapate kukumbuka. Lakini sisi tuliziumba kaumu na ukawa mrefu umri juu yao, wala hukuwa mkazi na watu wa Madiana ukiwasomea aya zetu, lakini ni sisi tuliokuwa tukiwatuma mitume. Wala hukuwa kando ya mlima tuliponadi, Lakini ni rehema itokayo kwa Mola wako mlezi, ili uwaonye watu wasiopata kufikiwa na mwonyaji kabla yako, huenda wakakumbuka. Usije kuwasibu msiba kwa iliyo yatanguliza mikono yao, wakasema, ewe Mola wetu mlezi, Mungu hakututumia mtume nasi tukafuata ishara zako na tukawa miongoni mwa waumini. Hapa inaposemekana kwamba wale walipewa kitabu, walipewa elimu, hawa huko hawakupewa.
Yaani aya nzuri maskini.
Okay.
Yaani aya safi wala haina matatizo.
Ndio.
Hakuna neno la kusema kwamba Mtume Muhammad elimu hana.
Ndio.
Hakuna kwenye aya hiyo.
Ndio.
Ila aya inaonyesha kama mitume wa kabla ya Mtume Muhammad, Mungu alipowatokea mtume hakuwepo.
Ndio. Hakuwepo, lakini nilichokuwa nalenga hasa kwamba alikotumwa ni kwa wale watu ambao hawajui kitu.
Ndio hivyo.
Okay.
Waarabu walikuwa hawajui kitu. Basi uongo wake uko wapi? Walikuwa hawajui kitu.
Okay.
Kwa sababu ile eneo ya Waarabuni kuanzia tangu huko nabii, kuanzia Ismaili kizazi chake mpaka kufika Mtume Muhammad, walikuwa hawana nabii. Unabii ulikuwa unaishia Israeli tu.
Okay.
Kila nabii aliyekuwa anakuja katika kizazi cha Yakobo alikuwa anakuja kwa kabila yake 12 tu. Unasikia ndugu yangu? Alikuwa anakuja kwa kabila yake 12 tu. Na ndio maana unapokuwa ukisoma Biblia, tangu
Cha Musa.
kwenye kizazi cha Musa, kizazi cha Yakobo.
Ndio.
Yakobo alikuwa na wanawake wanne.
Ndio.
Katika hao wanawake wanne kumetokea kabila 12.
Ndio.
Wakaitwa kabila 12 ya Yakobo au kabila 12 ya wana wa Israeli.
Ndio.
Sawa? Sasa katika hao wanawake 10 au wanawake wanne mlitoka ndani manabii.
Ndio. Okay.
Katika hizo kabila 12 ndiko ambako kulikotoka manabii. Sawa? Yakobo mwenyewe alikuwa ni nabii kwa ajili ya kizazi chake.
Okay.
Kutoka kwa Yakobo akatokea Yusuf kwa ajili ya kizazi chake. Akatokea Nabii Musa kwa ajili ya kizazi chake. Na yote hayo ni maandiko. Ukitaka nikuthibitishie moja baada nyingine, niko tayari. Kila nabii anakuja kwa ajili ya wana wa Israeli.
Ndio.
Utakuwa tayari nithibitishe kwa andiko au itakuchukulia muda?
Itanichukulia muda, lakini hii tayari tunajua.
Wote walikuja, kila nabii alikuja ni kwa ajili ya kabila 12 ya wana wa Israeli. Hakuja kwa ajili ya zile taifa za pembeni.
Okay.
Hakuja kwa ajili ya Waarabu. Hakuja hivyo. Bali walikuwa wanakuja kwa ajili ya kabila yao. Wao walingojaga wapate mtume, hawapati. Kila nabii akija anakuja kwa wana wa Israeli, wao wanakosa. Kila nabii mpaka kufika kwa Yesu. Yesu akasema sikutuma ila kwa kondoo aliyepotea tu wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo wamepita kipindi kirefu wale Waarabu hawana mtume.
Okay.
Lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu, ndivyo alivyopanga Mungu. Mungu alikuwa ameshapanga katika mpango yake kwamba kuna siku baada ya karne na karne zitakavyopita atamtoa sasa nabii mwenyewe, atakuja kwa hao ambao hawajui kitu, hawajui ibada ni nini, hawajui kuabudu ni nini. Ni kipindi kirefu kinapita, hawana mtume, hawajui lolote. Ndio Mungu karne ya 6 ikapita akawaletea sasa mtume kama alivyokuwa ametabiri atatokea. Ndio hapa aya umetoa, Mungu anasema haukukua nilipokuwa naongea na manabii, lakini sasa tumekuleta kwa watu ambao hawajui kitu. Ni kweli Mtume Muhammad kabla hajafika Waarabu walikuwa hawajui chochote, kwa sababu walikuwa hawajawa na mtume.
Okay.
Hawajapokea mtume, walikuwa tu hivyo hivyo kigizagiza.
Sasa si ndio maana yale wanayokuja kuambiwa na mtume ni mapya. Ndio maana mtume anasema ikiwa kuna shaka juu ya haya waulizeni watu wa kitabu.
Sasa mtume hakupata shaka, na wakati mtume sasa amepokea Qur'ani anakuwa mtume, sasa aliwatoa sasa ujinga Waarabu.
Okay.
Walipotokwa na ujinga wakaanza kumfuata Mtume Muhammad na wakawa na elimu. Sasa sikiliza 12:108 Qur'an.
12:108 Qur'ani.
Hapo ni baada sasa ya kumpokea Bwana Mtume Muhammad.
12:108.
108.
Sawa. Anasema, sema hii ndiyo njia yangu, ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa kujua, mimi na wanaonifuata, na ametakasika Mwenyezi Mungu, wala mimi si katika washirikina.
Unasikia hapo sasa? Hii sasa ndio njia yangu. Wakati amekuja sasa anakuwa ni mtume, ameshapokea utume, anakuwa anafundisha. Ndio anawaambia sasa Waarabu na wale wasiokuwa Waarabu, Mayahudi na Manaswara. Ndio anasema sasa, hii sasa ninayokuja nayo ndio njia yangu ambayo Mungu ameniambia nilete.
Okay.
Kwa hiyo mimi nalingania kwa elimu, na wale wenye kunifuata mimi nao wanafanya hivyo hivyo, wanalingania kwa elimu.
Maana tunakuwa na elimu kwa kule kumfuata Mtume Muhammad. Kwa hiyo kila mwenye kumfuata Mtume Muhammad elimu anayo.
Okay.
Elimu anayo kwa sababu amesoma kutoka kwa kigogo wa elimu. Mtume Muhammad elimu yake iko juu. Yaani siku itabidi kuweza kuzungumza kati ya Yesu na Mtume Muhammad, nani aliyekuwa na elimu kuliko mwingine.
Sawa.
Utaona nitakufumbulia vitu vingi sana. Mtume alizungumza vitu hata wanasayansi hawajapata hata mawazo.
Okay.
Karne 6 7 zimepita ndio anakuja kugundua alichokisema Mtume Muhammad ni kweli. Vitu ambavyo manabii hawakuongelea. Manabii hawakusema kwa sababu Mungu hakuwapa pawa hiyo. Lakini kwa Mtume Muhammad Mungu alimpa vitu ambavyo hata Yesu hajui, Musa hakuvijua, Ibrahimu hakuvijua, lakini alingoja izungumziwe kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mtume aliongelea, wa scientific wote, watu wanasayansi wote wamelikubali. Kitu ambacho kimeanza kuongelewa kwa Mtume Muhammad hakikuongelewa kwa Yesu wala kwa Musa wala kwa Ibrahimu. Na hicho ndicho kitu ambacho wanasayansi wenye elimu wamekwambia huyu Muhammad, pamoja na kuwa watu wanampinga, huyu ni mtume wa Mungu, kwa sababu hangelikuwa ni mtume wa Mungu hangelipata elimu hii. Elimu hii hazungumzi mtu ila ni mwenye anafunuliwa. Mpaka hata kwenye manabii walishindwa kuliongelea hilo. Unaona sasa ndugu yangu, basi kiufupi ndio hivyo.
Sawa, labda tumalize tu.
Tunamalizia kusema kwamba hakuna hoja ambayo Wakristo anayo iko sahihi.
Okay.
Hawa waalimu ndugu zetu, marafiki zetu wa Kikristo, hoja wanazokuwa wanazizungumza dhidi ya Uislamu, wanazizungumza kuzipindua kinyume na uasilia wake. Aya za Qur'ani zinazungumza vizuri, lakini wao wanazungumzia kinyume na aya. Angalia vitu kama hivi, tofauti kabisa. Lakini Qur'ani iko sahihi, Uislamu ni dini imetakasika. Uislamu hauna taka, hauna tash, hauna doa. Uislamu umeenea kabisa. Ndio maana 5:3 Qur'ani Mungu anasema nimewakamilishieni dini yenu iwe kamili.
Okay.
Nimeitimiza iwe kamili. Maana yake Uislamu wa kabla ya Mtume Muhammad ulikuwepo, lakini ulikuwa bado haujaenea kwa sababu elimu yao ilikuwa ndogo. Walikuwa ni Waislamu, lakini Uislamu wao ulikuwa bado hujapanuka. Walikuwa bado wako na ule Uislamu mdogo, sio wa elimu kubwa. Walipewa ka elimu kadogo, wakawa Waislamu bila kuwa na uvumbuzi mkubwa. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad ndo akaonesha ule Uislamu waliokuwa nao manabii kiupana zaidi, kiufundi zaidi, ambacho manabii hawakuongea.
Okay.
Na si kwamba hichi anachokiongea ambacho manabii hawakuongea ni kwamba ni uzushi. Ni elimu kubwa imepanuka ya Mungu ambayo hakuongelea kule.
Okay.
Basi kiufupi ndio hivyo.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video.